Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Mungu ni mwenye nguvu, na leo tuna topic inasema sababu 10 kwa nini unaamka kati ya saa 6 za usiku hadi saa 9 za usiku. Kumbuka, maisha bila maombi ni maisha ya mwanadamu asiye na mawasiliano na Mungu. Ndio maana maombi yako makubwa lazima yawe ya rohoni, kwa sababu Mungu wetu ni roho. Soma Yohana sura ya 4:23 mpaka 24. Kona maombi hayo lazima yajikite kwenye kunena kwa lugha, au yajikite katika kusimamia neno la Mungu au sala ya Baba yetu aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo basi, unapokuwa unapendelea kuamuka mida hiyo ya saa 6 mpaka saa 9, ina maana Mungu anakuwa anataka ufanye hivi huo usiku. Kumbuka maandiko anasema walipolala adui alipanda magugu kwenye ngano, na tunaona Yesu alikuwa akijitenga nao akikesha usiku kucha akiomba. Kwa hiyo moja kwa moja ni Roho Mtakatifu ndo anakuamsha ili ukaombe, cha kwanza. Lakini cha pili, Mungu anataka uharibu kazi za Ibilisi. Ina maana muda huo shetani anakuwa kazini, anapanda magugu kwenye ngano. Ina maana kama ni kwenye huduma yako, kama ni kwenye kazi yako, kama ni kwenye biashara yako, kama ni kwenye familia yako, kama ni kwa ndugu yako, hususan kama wewe ni mwombaji. Lakini pia Mungu anakuwa anatamani tuombeane. Ndio maana Mungu akasemaje, tuwatangulize wengine na tuwaombee wengine ili na sisi Mungu aweze kutugusa. Lakini cha tatu, Mungu anataka utabiri na utamke juu ya maisha yako. Kumbuka hakuna matokeo yoyote utakayoyapata kama hauneni maneno ya baraka na moyoni hauamini. Kumbuka kitu kinachoharibu maisha ya watu wengi sana, tunajinenea maneno mabaya, yale tunayonenewa, tunayoambiwa au tunayolaaniwa tunayaamini. Kwa hiyo hatuna muda wa kunena maneno yetu. Kwa nini? Ukisoma Mithali 23:7 anakuambia aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo ndani ya nafsi yako unatakiwa ujitabilie, unene mema. Unataka watoto wako wawe manabii, unataka watoto wako wawe wafanyabiashara wakubwa, unataka watoto wako waanze kumjua Mungu, lakini umeacha tu kwamba shuleni watamfundisha wazazi au makanisani watawafundisha. Hapana, msingi ni wewe mzazi. Unaweza kutamka juu yako, juu ya watoto wako, juu ya mume wako, juu ya familia yako. Usipotamka, kuna watu kwa siri wananena maneno, wapo kwenye vilinge, wametoa sadaka, lakini pia kuna maroho ya ukoo ambayo wazazi wetu walishatoa kafara muda mrefu sana, kwa hiyo wakatuuza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima tutamke kinyume na kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Yesu na kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tutamke. Ndio maana ukisoma Mithali 18:20-21 anakuambia mwanadamu atashiba matunda ya mdomo wake, kwa sababu kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Ukisubiri utabiliwe, utakesha sana. Anza kujitabilia. Unapoamka asubuhi, sema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye duniani. Walio upande wangu ni wakuu kuliko, ni wengi kuliko walio upande wa adui. Sema nimebarikiwa, watoto wangu wamebarikiwa, mimi ni nabii mkubwa, mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Kulingana na kile Mungu alichokiweka ndani yako, anza kukinena kitengenezwe, kinene kitengenezwe, kwa sababu kile unachokinena unakinena, unajenga picha yake kwenye nafsi. Hiyo picha inapeleka kwenye mwili na imani inapeleka kwenye roho. Roho yako inaumba, inapeleka kwenye mwili. Ndio maana Mungu alisema alituumba kwa sura na kwa mfano wake. Mungu alituumba kwa sura na kwa mfano wake, usoma Mwanzo 1:26 mpaka 28. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu sisi tuna nguvu ya kuumba kupitia roho aliyotupa, tunatamka kwa nguvu yake Mungu inakuwa. Lakini pia tuna roho ya kufanya maamuzi kwenye nafsi, ina maana pia miili yetu ina maana ni mfano wa mwanadamu, na Yesu Kristo ni mfano wa mwanadamu. Kitu cha nne, Mungu anataka akuoneshe kusudi lako. Mungu anakuwa anataka akuoneshe kusudi lako. Kwa hiyo labda kama ni kusudi lako ni mwimbaji, ni mwombaji, ni mfanyabiashara, ni labda ni mwanasiasa. Kwa hiyo Mungu anakuwa anataka uombe muda huo ili aweze kukuonesha kusudi lako, lakini pia kukuonesha na kukupa ufunuo wa namna ya kuweza kuuendesha na kuliendesha lile kusudi lako. Sasa hapo huenda anaweza kukufunulia kupitia ndoto, kupitia maono, au kupitia sauti, au kukuletea neno. Hivyo vyote ni vitu ambavyo lazima uwe makini navyo. Lakini kitu cha Cha tano ni Mungu sana sana anataka kubariki. Kwa hiyo mida ya saa 9 mpaka saa 11 ni mida ya kujitamkia baraka. Kwa hiyo Mungu anakuwa anaachilia baraka, na muda mwingi muda huo ukiwa ukilala unaweza kuona ni muda ambao Mungu anaachilia ndoto njema za baraka. Kama umeandaa mwanzo wako kuwa mzuri, umeomba kuanzia ule muda wa saa 6 mpaka saa 9, umeomba vizuri, na maana ule muda kuanzia wa saa 9, saa 10, 11, 12, Mungu anaweza kuonesha zile baraka au ufungulivu au kibali au neema au kusudi aliloliweka ndani yako. Sita ni Mungu anataka atengeneze agano na wewe, anataka ujenge upendo na uhusiano mzuri naye. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayependa upendo. Ndio maana Mungu akasema, nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Hicho ni kitu ambacho lazima tukijue Mungu anakipenda kwa wanadamu, na tunapokizingatia tukakifanyia kazi, tukaishi maisha ya kumpenda Mungu, tunaweza kuona mambo makubwa yakiendelea kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha sita ni Mungu anataka agano na wewe, hicho nimeshamaliza. Saba ni Mungu anataka usamehe na uachilie. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, lakini pia soma kitabu cha Marko 11:25 mpaka 26. Anatuambia tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba atatusamehe. Tusiposamehe na sisi hatutosamehewa. 8 ni Mungu anataka uombe na usome neno, ulitafakari na uliishi. Kumbuka maisha bila maombi nilishakwambia ni maisha ya mwanadamu asiye na mawasiliano na Mungu. Kwa sababu ni kupitia maombi tunapata uwepo wa Mungu, lakini ni kupitia kusoma neno la Mungu, ina maana roho zetu zinapata nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini pia ni muda huo wa kusoma neno tunapata hekima ya Mungu na Yesu mwenyewe anaanza kutuongoza kupitia Roho Mtakatifu. Lakini pia ni hapo ndipo pia tunapata mafunuo. Kwa hiyo mafunuo tunaweza kuyapata katika kuomba au tunaweza kuyapata katika kusoma neno. Lakini 9 ni Mungu anataka umuite ili akusaidie, ili aweze kukuongoza, kwa sababu Roho Mtakatifu alitumwa kama msaada. Soma Yohana sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 26 na Yohana sura ya 16 ule mstari wa 13 mpaka 15. Na mwisho kabisa kuna malaika wanataka wakusaidie, ina maana kuna jambo wanataka wakusaidie kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka hapa duniani vipo vita vingi sana vya kiroho. Kwa hiyo tusipokuwa na msaada wa Mungu hatuwezi tukashinda. Kwa hiyo Mungu hafanyi kazi peke yake, anataka sisi tuhusike ili aweze kuhusika kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mwanadamu asiyeomba, ina maana hawezi akapata msaada wa Mungu. Mwanadamu asiyesoma neno hawezi akapata msaada wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo anahitaji mwanadamu ahusike kwenye maisha yake ili na Mungu amguse. Ndio maana mwanadamu asipokuwa amemjua Mungu, unashangaa shetani anamtoa na anaanza kufanya mambo mabaya, tabia mbaya, giza, na unakuta Mungu anamwacha tu. Mungu anachokifanya ni kuzidi kumuonya ndotoni au kumpa maelekezo ndotoni. Kwa hiyo mwanadamu anapogundua akamrudia Mungu, akaomba, akamsii Mungu, Mungu ndipo anajionesha na kumpa mwongozo. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa ukumbuke jambo hili kwamba Roho Mtakatifu anatuombea, ila na sisi anataka tuhusike kwenye process. Yesu alitufia, lakini alionyesha upendo wa kwanza. Sisi tunatakiwa tuhusike pia kwenye maisha yetu, tumuhitaji, tutembee katika njia inayompendeza, kuomba na kuishi maisha yanayompendeza, na hapo ndipo ataweza kuhusika kwenye maisha yetu na kutupa lile kusudi la Mungu alilotuumbia hapa duniani. Nawapenda, usielete uzembe. Mungu anakupenda. Katika jina la Yesu Kristo ninakuombea, amen.